Karibu katika 49 Media. Leo tunakuangazia taarifa inayozua taharuki. Je, Chadema imezuiwa kweli kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025? Ni kweli upotoshwaji au ni mbinu ya kisiasa? Baki pamoja nami mpaka mwisho ili tuweze kuijua ukweli uliojificha. Mnamo Aprili 2025, vyombo vya habari viliarifu kwamba tume ya uchaguzi ilisema Chadema haitatambuliwa kushiriki uchaguzi wa urais na ubunge kutokana na vigezo fulani kama usajili wa chama na kusaini mkataba wa maadili. Habari hii imeshika vichwa vya habari na kuibua mjadala mkubwa kitaifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa mstari wa mbele wa upinzani Tanzania tangu kuanzishwa kwake, lakini tangu mwanzo kimekumbwa na changamoto na masuala ya usajili, marufuku ya mkutano ya kesi ya viongozi wake. Sheria ya uchaguzi nchini inahitaji vyama kusajiliwa, kuwa na utaratibu wa kuunda kampeni kwa uwazi na kuzingatia mkataba wa maadili. Wakati mwingine vyama hupimwa kwa uwezo wao wa kuendana na vigezo hivyo. Viongozi wa Chadema wakiongozwa na Tundu Lissu na John Mnyika waliwaza taarifa hii kama njama ya kuondoa upinzani na walisema ni ukiukwaji wa demokrasia na katiba. Waziri au tume ya uchaguzi walirudia kwamba sheria lazima iheshimiwe, hakuna chama kilicho juu ya sheria. Iwapo Chadema itazuiliwa, matokeo yatakuwa makubwa. Upinzani utapoteza nguvu ya uchaguzi rasmi. Wananchi huenda wasipate chaguo la chama wanachokiamini. Vyama vidogo vitajaribu kujaza nafasi, lakini je, vina uwezo wa kusimamia mapambano ya kitaifa? Hili hapa ni swali. Ni muhimu kutambua habari za mitandao mara nyingi hutumia maneno ya kuvutia bila ushahidi. Hadi sasa hakuna tangazo rasmi kutoka Ikulu wala Tume ya Uchaguzi lililothibitisha baadhi ya madai, hivyo kuna uwezekano taarifa hiyo ilikuwa njia ya kuwanyamazisha wapinzani. Tanzania inahitaji vyama vyenye nguvu, siasa huru na ushindani wa kweli. Tamko hilo la hakuna Chadema halipaswi kuwa hatari kwa demokrasia yetu. Niambie, unadhani Chadema inapaswa kubebwa na sheria ama kupigwa marufuku? Tuma maoni yako hapo chini. Kama umejifunza kitu, share video hii na usubscribe, bonyeza kengele, uwafahamishe na wengine ili waweze kutazama video hii wajifunze kama ulivyojifunza wewe. Pia nakushukuru kwa kutazama video hii na kukaribisha tukutane kwenye video nyingine inayofuata. Asante sana kwa kunisikiliza.